Chama chetu
Woka, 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 chama chetu.
chama cha wamama woka woka, chama cha mabinti woka woka, chama cha uamsho woka woka, chama cha uchumi woka woka, chama cha maombi woka woka, chama cha mafanikio woka.
Woka, woka, chama chetu. Woka, chama chetu. Woka, woka, chama chetu. Woka, woka, chama chetu. Woka, woka, chama chetu. Woka, woka.
Mbele za Mungu na chini ya Bishop Rose Mgetta niweze kumwalika huyu si mwingine ni kiongozi wa Tanzania Commercial Bank, Happy. Ana maneno machache na mazuri kwa ajili ya wamama siku ya leo. Karibu sana kiongozi wa Tanzania Commercial Bank kwa ajili ya kuzungumza nasi jioni ya leo kwa dakika 10. Karibu sana. Karibu. Tupige makofi wakati anapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikika mpaka huko nyuma. Nafikiri leo tutakuwa na session. Nashukuru sana, naamini kila kitu kiliombewa kwa sababu nimechelewa. Kwa hiyo najisikia kwamba niko sawa. Kwa hiyo naamini kila kitu kiko sawa kwenye ulimwengu wa roho. Natamani leo tuweke foundation au msingi ambao utatusaidia kutuvusha kutoka sehemu moja mpaka nyingine, tukiongelea habari ya fedha. Mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, pesa ina formula yake, pesa ina kanuni, pesa haina shortcut, pesa ina utaratibu wake. Usipoufuata, yani utaona tu pesa mkononi kwako, yani kila siku utakuwa unapishana nayo hivi. Yani unaenda huku, pesa inaenda huku, na ndio hapo unafikia kusema jamani, mbona mambo yanakuwa magumu. Kama Wakristo lazima tujue hizi siri, lazima tuwe vizuri kwenye mambo ya pesa. Hakuna jeshi ambalo haliko vizuri kifedha afu linasimama vizuri. Yaani hakuna jeshi ambalo halina pesa alafu linasimama vizuri, kwa sababu hata itakapofika wakati kuna vita utashindwa hata kununua silaha. Na kama kuna sehemu shetani anatupata sana Wakristo, hasa wamama, ni kwenye pesa. Akikupiga tu kwenye kukosa ada tu ya mtoto, unajikuta unatetereka kabisa mpaka unaweza ukajikuta hata umemwacha Mungu, au hata umeenda kwenye njia ambazo sio sawa ili kuweza kupata kile kitu ambacho ni lazima ukipate. Yani hakuna namna, lazima ukipate hata kama huna pesa, au unaingia kwenye madeni makubwa. Mwisho wa siku watu wanakuweka kwenye listi mbaya kwamba huyu yule mtumishi wa mahali fulani ana madeni kila mahali, anakopa kwa kila mtu. Kumbe ni kwa sababu kuna vitu vidogo tu umeshindwa kuvifuata, ndio maana unakuwa hivyo. Kuna watu ukishawauliza, yani ukikutana naye ukimuuliza tu una benki account, anakuambia nitoe wapi hela za kuweka benki? Tukiwa tunafikiri kule benki wanaingia watu ambao ni mamilionea tu, kitu ambacho sio kweli. Mtu yeyote anayetumia kiasi chote anachokipata, huyo ni mchumia tumbo, na kitu ambacho sio sawa. Hata kama unapata 1000 kwa siku, hutaki kutumia 1000. Ukiona unapata 1000 unatumia 1000, we ni mchumia tumbo. Sasa mchumia tumbo hawezi kufanikiwa kwenye kitu chochote. Unatakiwa uhakikishe kwamba kwenye kila unachokipata lazima upate kiasi fulani kwa ajili ya kuweka akiba yako. Yaani lazima uweke, tujifunze kuweka akiba. Ndio maana itafika wakati unasema Januari ngumu jamani. Hamna Januari ngumu, kwa sababu Januari ya mwakani naijua toka mwaka huu. Yaani inapofika Januari mwaka 2022, najua kuna Januari 2023 itakuja, najua nina watoto wanasoma, najua nina kodi ya kulipa, najua nina, yani kuna bili ambazo ninazijua kwamba ninazo. Yaani ni sawa na mtu anakwambia nikopeshe hela, mke wangu kajifungua ghafla. Hivi mke wako anajifunguaje ghafla? Ulijua lile tumbo ataishi nalo milele mpaka anajifungua ghafla? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa tisa unasema mke wangu kajifungua ghafla nikopeshe. Mimi ukija kwangu sikukopeshi kwa sababu nakuona wewe ni mchumia tumbo. Na sio kweli kwamba kuweka akiba lazima uwe na Kitu kikubwa sana. Yaani tujifunze kuweka akiba kutoka kwenye kile kile kidogo tunachokipata. Benki wanaoingia kule ni wenye pesa na wasio na pesa. Yaani theory ya benki iko kwamba ambaye hana idea ya biashara, yani ana hela, hana cha kufanya, anakuja anaweka. Ambaye hana hela, ana cha kufanya, anakuja anachukua zile hela za yule ambaye ana hela, hana cha kufanya. Yaani ndicho tunachokifanya pale. Tunakusanya hela kutoka kwa watu ambao hawana cha kufanya. Yaani yeye ana hela lakini hata hajui atumiaje. Kwa hiyo anakuja anaziweka tu, zinakaa pale Januari mpaka Disemba. Alafu anakuja mtu na biashara, ana deals ziko mezani, hana pesa. Tunachukua zile hela za yule ambaye hana cha kufanya, tunampa huyu ambaye ana cha kufanya. Sasa kuingia benki kuna theory zake. Yaani huwezi kutoka nyumbani ukafika tu ukaja benki, naomba mnikopeshe. Hamna benki itakukopesha. Lazima tutengeneze mahusiano. Mahusiano yana benki kuyatengeneza, lazima uanze kuweka akiba benki, kwa sababu hakuna mfanyabiashara yeyote, hata kama unauza vitumbua, tunaamini sisi watu wa benki, hakuna mfanyabiashara anayeweka hela kwenye kibubu. Yaani huyo sio mfanyabiashara. Anayeuza, unauza afu ukimaliza kuuza unaenda kuweka kwenye kibubu, wewe bado sio mfanyabiashara. Ndio maana ukija kwetu unataka facility yote, hata unataka mkopo, unataka ni, tutakuuliza una benki wapi. Sio lazima una benki na benki hiyo ulioenda kuingia ukawaambia nahitaji pesa. Una benki wapi? Yaani popote huko unako benki, iwe benki hiyo, iwe Tanzania Commercial Bank, iwe benki nyingine, tutakuuliza una benki wapi. Tutakwambia tuletee statement. Ile statement tunaangalia mwenendo wako wa benki. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama una biashara au kama unafanya saving, yani hakikisha kwamba unakwenda unaweka, yani umeuza asubuhi mpaka jioni, nenda benki kaweke pesa. Kesho asubuhi ukiamka sasa na akili mpya kwamba asubuhi natakiwa ninunue nyanya, ninunue karoti, ninunue mchele, niende nikapike tena mama ntilie, naenda benki, naenda kutoa zile pesa kwa ajili ya matumizi. Yani sio ukishauza pitia sokoni nunua 1 2 3, mimi nitajuaje wewe unauza? Nitajuaje wewe unafanya biashara? Siwezi nikawa na uhakika mpaka nione mwenendo wako wa kibenki. Kwa hiyo uza, chukua pesa, peleka benki ili zituonyeshe kwamba kwa siku unauza. Kesho asubuhi amka, njoo chukua pesa, nenda kanunue mahitaji. Kapike, uza, njoo benki, weka pesa. Kesho asubuhi tena nenda kanunue mahitaji. Hiyo itakusaidia siku utakapokuwa sasa hauna pesa. Ukija benki, kitu cha kwanza, hata sikuulizi una idea gani ya biashara, nitakuuliza naomba bank statement yako. Ukiniletea ile bank statement ndio itanifanya mimi nijue unakopesheka ukopesheki. Huko barabarani kuna waandishi wazuri sana wa plani za biashara. Tumekuwa tukiwatumia sana, lakini zile hazisaidii chochote. Yaani hata uje na idea kubwa ya biashara kiasi gani, siwezi kukupa hela kama sina uhakika na uwezo wako wa kukopa na kulipa. Lazima niwe najua una uwezo kiasi gani kwenye biashara yako, unauza kiasi gani, ndio mimi nikupe hela. Lakini sio umeniletea mtu kaandika vizuri kiasi gani kwamba kuku 500 watatoa mayai 1000, nitaenda kuuza soko la Mwenge na Kariakoo nitapata. Ile hainifanyi mimi nikupe hela. Yaani nitaisoma tu, nitaiweka pembeni, afu nitarudi pale pale. Na una benki wapi? Naomba statement yako, ili ile statement sasa inisaidie mimi kuweza kujua kwamba unakopesheka au ukopesheki. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwahimiza kina mama tujitahidi sana kuweka akiba, na akiba hizo tusiziweke kwenye vibubu. Nenda benki. Yaani kuna benki ambazo unajua kuna benki international, kuna benki za wananchi, yani kuna, ndio maana hata Tanzania Commercial Bank unajua ni benki ya serikali 100%. Tanzania imeamua kufungua benki ya Kitanzania ya kizalendo, na masharti tunayopewa ni kumhudumia kuanzia mtu wa chini kabisa. Yaani hiyo ni lazima, hatuna option. Lazima tumhudumie kuanzia mtu wa chini kabisa. Yaani mtu ambaye anajiona yani mimi biashara yangu kama vile ndo siwezi kuweka pesa popote, tunamhudumia sisi. Tunaweza kumkopesha hata yule mtu ambaye unaweza ukaona tunachokifanya tu ni kwamba tunamkopesha, benki inamkopesha mtu binafsi, lakini kwa sababu ya changamoto alizonazo kwamba huwezi kumwambia nenda kalete security, hamna mkopo ambao una security, ila kwa sababu Hawezi kuwa na security. Ndio kwanza biashara imeanza ndogo sana, tunamshauri awepo kwenye kikundi ili kikundi kitusaidie benki kummanage, kwa sababu hebu imagine mtu mmoja anaishi Bonyokwa huko, mwingine anaishi Kimara, mwingine Bunju, wanafahamiana. Sisi benki kuwa manage wale watu inakuwa ngumu, lakini kwa mfano kwenye jamii kama hii hapa tayari mnafahamiana, yani mnafahamiana pamoja na kwamba mazingira mnayotoka ni tofauti tofauti. Manake mkijiunga mkawa watano, kila mmoja ana biashara yake, kila mmoja ana mahitaji yake. Ni rahisi kuwahudumia mkiwa kwenye lile group, kwamba wewe, mimi napika mama ntilie, nahitaji mtaji wa kiasi fulani, mimi ninauza duka, ninahitaji mtaji, nahitaji mkopo kiasi fulani. Kwa kila mmoja anapewa kwa mahitaji yake, lakini mkiwa kwenye kile kikundi inakuwa rahisi, nyi wenyewe mnafahamiana kumenejiana. Kwa hiyo kushindwa kuingia benki ni wewe mwenyewe, sio kukosa security wala sio kukosa wadhamini wengine. Kitu kingine kizuri ni kwamba benki ya Tanzania Commercial Bank tunatumia kwa wafanyabiashara ambao sasa wanataka kuingia kama peke yake binafsi, hataki kuingia na grupu. Tunapokea dhamana zilizo rasmi na ambazo sio rasmi. Nikisema dhamana zilizo rasmi namaanisha kama ni nyumba ina hati, yani ina documents zote, lakini pia tunapokea mpaka dhamana ambazo zinatumia zile barua za serikali ya mtaa. Yaani waliuziana kiwanja, mtu akajenga nyumba yake ikafika mahali, anaweza akaja tukampa utaratibu akakopa na ile ikawa dhamana wakati anaendelea kufuatilia kuyarasmisha ile security yake. Lakini pia niwape wito, kama una nyumba au una asset ambayo haijasajiliwa, siku hizi utaratibu upo, unaweza ukaonekana kama mrefu kidogo lakini upo. Na washauri rasimisha vitu vyako, kwa sababu kuna wakati utapata biashara mezani, iko mezani, lakini unashindwa kuifanya kwa sababu tu nikienda benki pale pesa ninayohitaji nitakosa kwa sababu sina security. Wakati nyumba unayo, kwani uiombei security? Yaani kwani unachukulia vitu rahisi rahisi kwamba okay, sina nyumba, sinaishi, basi inatosha. Tafuta security, tafuta document, kwa sababu zile document ni muhimu, sio tu kuchukua mkopo, ni muhimu kwenye mambo mengi sana. Kesho na kesho kutwa unaweza hata ukapata shida kwenye biashara au kwenye kitu chochote. Nafikiri wote ni mashahidi kwamba ukienda, unapowekewa dhamana unaambiwa leta mali isiyo hamishika. Mali isiyo hamishika ambayo haina hati, hamna mahakama inaikubali. Kwa hiyo ni vizuri kurasmisha vitu tulivyo navyo. Kitu kingine ningependa kuwapa tu, kwa sababu dakika zangu zimebaki chache sana. Ningependa tu kuwapa huduma ambazo Tanzania Commercial Bank inazitoa kwenye deposit. Tuna akaunti binafsi ambazo mtu mmoja mmoja anaweza akaja akafungua. Tuna akaunti za biashara, biashara za ndogo, biashara za kati na biashara kubwa, zote tunazo. Tuna akaunti za mishahara, tuna akaunti za watoto, tuna akaunti maalum za kina mama ambayo inaitwa Tabasamu akaunti, tuna akaunti za muda maalum, tuna akaunti za vyama vya kuweka, hivi vyama vyetu vya mtaani vya kuweka na kukopa tunavyo. Na ndani ya kile chama sasa ndo mnaweza mkaingia kama chama mkafungua akaunti yenu, mkatengeneza mwenendo wenu mzuri wa akaunti, mkaanza kukopa ndani ya chama, mnatengeneza vikundi vyenu na mnakopa. Na ni rahisi kukopa kwa sababu tayari mna historia. Yaani benki unatakiwa utengeneze historia ili uweze kuingia. Lazima utengeneze historia. Yaani huwezi kukurupuka from nowhere ukasema leo, na ndio maana unaweza ukaenda benki ukasema benki wenyewe hao utaenda lakini hawakukopeshi kwa sababu huna historia. Tengeneza historia. Yaani anza mapema kutengeneza historia na benki. Benki wanamfungulia akaunti mwanafunzi, watashindwa kufungulia akaunti wewe? Na ni kwa sababu tu labda haujataka kujishughulisha kuwa na kitu cha kufanya. Mwanamke unakosaje marejesho mwisho wa mwezi? Yaani una nini kinachangamsha akili yako kama huna marejesho wala huna hisa za kununua au huna yani kitu chochote kinachoweza kukufanya ukilala uwaze kesho naamkia wapi, kesho napata wapi hela niende nikapeleke. Yani lazima uwe na kitu ambacho kinachangamsha akili yako, otherwise utajikuta kila siku unalala na kuamka na kulala na kuamka, yani huna chochote unachokiongeza kwenye familia au kwako mwenyewe kwenye maendeleo yako binafsi. Kwa hiyo jitahidi upate kitu cha kufanya, jitahidi kuanza mapema kutengeneza mahusiano. Tuna account tunamfungulia mwanafunzi, hatuwezi kushindwa kufungulia wewe. Weka chochote unachopata, yani cha kwako, hazina yako ilipo ndo na moyo wako upo.
Hakikisha kwamba chochote unachopata nenda kakifiche benki, nenda kaweke benki, ile ndo hazina yako. Usiogope sana benki. Yaani hata ukienda benki ukaambiwa sijui makato labda kwa mwezi kukuhifadhia hela kwa mwezi tunakuchaji 2000. Yaani usiogope ile 2000, inakupa changamoto pia ya kutafuta hela. Yaani usipende vitu vya mkato mkato sana. Yaani kwamba nataka akaunti niende mahali labda benki wangekuwa hawachaji chochote, mwisho wa mwezi hawapitishi makato yoyote, nikitoa hawanichaji chochote. Yaani hutaki chochote, yaani hutaki kuchajiwa chochote kile. Changamoto ya kutafuta hela unaipata wapi? Kwa hiyo jitahidi, jitengenezee utaratibu wa kutafuta pesa, jitahidi jitengenezee iwe kacha yako kuweka akiba, kwamba hata nikiwa na shilingi 5 nitaweka shilingi 2. Yaani hata afu na kusave kwenyewe, anza kusave ndo utumie, sio unapata hela unatumia afu inayobaki ndo unasave. Hautakaa ufanikishe. Kwa hiyo ninawasihi sana tutengeneze kwanza utaratibu wa kuweka akiba. Hiyo ndo mwanzo wa kuprosper kwenye uchumi. Hauwezi kuprosper kama utengeneze akiba yako mwenyewe kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wanaokuhusu. Asanteni sana, muda wangu umeisha.